Huku kwa upande labda wa Sheikh Kipozeo, labda kuna wakati utafika kutoka kuna vipindi vyako rasmi vya TV ama vya nini kwenye masuala, kwa sababu kuna impact kubwa sana huku.
Tuna mpango huo wa kutoa mawaidha mengi sana na kutoa darsa nyingi sana, kufundisha watu hasa masala ya akhlaq. Tukisema akhlaq, tuna maana ya kuwafundisha watu tabia njema aliyokuja kufundisha Mtume sallallahu alaihi wasallam, kwa sababu mitume waliotangulia walifundisha tabia njema. Kwa hivyo Mtume Muhammad kaja kukamilisha, anasema innama buithtu liutammima makarima al-akhlaq, hakika mimi nimeletwa kuja kukamilisha tabia njema walizozifundisha manabii waliotangulia. Kwa hiyo sisi tunao mpango wa kuelimisha sana watu na kuwazindua na kuwakumbusha juu ya jambo hili la akhlaq, la tabia njema. Na kama hivi maadili yalivyovurugika leo, mtoto wa kiume anavaa herini, anavaa cheni, tena dhahabu anavaa. Mtoto wa kike anavaa fedha. Ama cheni ni pambo la kike, kwa hiyo mwanaume haruhusiwi kuvaa cheni. Katika dini yetu sisi ya Kiislamu ni pambo la kike kuvaa cheni, au kwa lugha za zamani kidogo mikufu ile wanavaa wanawake, si wanaume, iwe fedha iwe dhahabu. Lakini dhahabu ni pambo la mwanamke na fedha ndiyo pambo la mwanaume. Mwanaume akitaka kuvaa pete avae ya fedha, akitaka kuvaa saa avae ya fedha, si dhahabu. Dhahabu ni special kwa ajili ya kina mama. Ndio maana unaona wanaume wengi wanaovaa dhahabu mwisho wa siku ukimtolea salamu anageuka laini laini, wa alaikum salam, kisha geuka. Sasa hii matatizo Na mwanamke anayevaa fedha anakuwa mgumu mgumu, maana kila madini Mungu kayapa hekima yake maalum.
Kabisa.
Madini ya fedha kazi yake kuwafanya watu wawe wagumu, na madini ya dhahabu kazi yake kuwalainisha lainisha watu. Kwa hiyo mtu akivaa fedha anakuwa mgumu. Mwanamke akivaa fedha kwa muda wa mwezi mmoja miwili lazima awe mgumu mgumu. Mumewe akirudi kutoka kazini anaanza kumwambia, mume wangu, habari za huko kazini, mmefanya kazi vizuri, mmerudi salama. Sasa mwanamke hawi hivyo.
Ya kweli.
Mwanamke akiongea sauti yake iwe laini, iwe na mvuto, iwe na raha kwa yule mume. Sasa mwanamke tena anaongea kama mumewe anavyoongea, inakuwa sasa haieleweki mume nani mke nani. Sijui umenielewa vizuri.
Nimekuelewa kabisa.
Yani madini ya fedha kazi yake ni kufanya joints ziwe ngumu, na madini ya dhahabu kazi yake kulainisha joints.
Okay.
Kwa hiyo haya yote tutayaeleza katika vipindi vyetu na watu wataelimika kwa uwezo wa Mwenyezi Mungu.
Okay. Umezungumzia issue ya kutoboa masikio, kuvaa vipini. Pia wanaume pia wanaruhusiwa, kwa sababu tumeona sasa hivi wasanii wetu wengi wa Bongo5 fashion iliyokuwepo ni vipini na vipini vya puani pamoja na hereni.
Hayo yote ni katika mapambo ya kike. Sasa hatuwezi kuelewa, hatuwezi kujua, lakini hayo ni mapambo ya kike. Mwanaume akifanya hivyo, kwetu sisi kwa dini yetu ya Kiislamu, mwanaume akitoboa masikio akavaa herini au akatoboa pua akaweka kipini, huyo lazima tutakuwa na mashaka naye
Kabisa.
kwamba katoka katika maadili.
Na akiwa na swali pia, kwa sababu wanaingia pia msikitini, wanaswali, wanafunga.
Ndo hajaswali kitu, kwa sababu inna salata tanha anil fahshai wal munkar, hakika ya swala kazi yake ni kuwakataza watu maovu na mambo yote yaliyo mabaya. Kwa hiyo ukiona mtu anaswali lakini bado anafanya vitu vya ajabu ajabu, huyo hajaswali inavyotakiwa.
Na kuna upande wa mavazi pia, labda kuna mavazi maalum, kwa sababu kuna wakati pia tunaona mavazi ambayo yanavalika. Umezungumzia issue za maadili pia, kuweka watu katika njia sahihi. Kwenye upande wa mavazi ikoje hiyo unavyoona jamii kwa ujumla?
Kuvaa Mfano, mwanaume wa Kiislamu anatakiwa avae nguo inayofunika mwili wake isipokuwa chini ya magoti, kuanzia chini ya magoti kwenda chini, yani kuanzia chini ya magoti mpaka kwenye nyayo ndo sehemu hiyo inaweza kuonekana. Lakini kuanzia hapa chini ya magoti kuja huku juu inatakiwa istiriwe. Ama mwanamke anatakiwa astiriwe mwili mzima isipokuwa uso, tuna viganja vya mikono. Lakini leo maadili yameharibika. Mtoto wa kike anavaa miniskirt au anavaa zile tight zinabana sana, na wengine Mwenyezi Mungu kawapa maumbile anastua stua watu mabarabarani. Mtu anaweza kujistukia anagonga gari ya mtu sababu umepita mzigo unatisha.
Mzigo.
Mzigo umejaa kwenye kitopu kile nini kile kipedo, zile pedo zile, mzigo umejaa mpaka pedo inataka kupasuka. Basi mtu hata kama ana drive anaweza kusababisha ajali, wanasababisha ajali wakati mwingine. Mtu anajisahau kama anaendesha gari, anaangalia mzigo mpaka anagonga gari za watu wengine. Sasa hii ni hatari. Basi kama unavyoona hatari ile inayotokea barabarani, na kwa Mungu hatari vile vile.
Kwa upande wa wanaume umezungumzia, lakini pia kuna wanaume wanavaa suruali zinabana sana na sijui kama umesha pia kuziona, yani ambao zile ambao walikuwa wavae wasichana sasa zinabadilika zinaenda tena kwa wale wazivae ndani labda na nguo, lakini wao sio hivyo wanazivaa na zinabana sana. Labda hizo sisi pia tunaruhusiwa, wanaume pia wanaruhusiwa au zikoje?
Hizi modo sio? Anaweza kuvaa mtu, hakuna mushkili wowote. Isipokuwa tu kuna ile nguo ya juu, labda akishavaa hiyo suruali yake modo avae singlet ndani, alafu ile singlet amechomekea, alafu baadaye ndo avae kama t-shirt au shati, ili wakati anasujudu au anarukuu msikitini, hapa katikati pasiwe panaonekana, kwa sababu hapa pakionekana swala batil, anakuwa hajaswali kitu. Hilo tu. Lakini kuvaa vijana hizo modo zao avae tu, hakuna mshikili wote.
Okay.
Si tunazungumzia wale wanaoharibu ibada za watu ambao ni akina mama. Akina mama wao wamepewa vitu fulani fulani ambavyo vinasumbua watu. Sasa vile vinatakiwa vistiriwe.
Vizuri.
Naam.